Maisha yako yawe upofu, mwili wako uwe upofu, hutakuwa na furaha kwa mke wako.
Na watoto na familia.
Ya Yesu. Iende mbele hata kwa maumivu, iende mbele hata kwa kilio, iende mbele injili yo, iende mbele injili ya Yesu. Kwa maumivu, iende mbele hata kwa kilio, iende mbele injili yo, iende mbele injili ya Yesu. Injili ya haki ina upinzani mkubwa sana, ndio maana akina Stefano waliposimama kuhubiri Injili, basi waovu walichomwa moyo kiwango ambacho waliinua mawe kumpiga Stefano. Ah, Mungu fundi sana. Sikia hapo. Ehe. Naye Sauli akaona vema kupigwa na kuuawa kwa Stefano. Kisha injili ya Stefano haikuwa bure. Hiyo injili aliyohubiri Stefano ilimuokoa Sauli. Naye Sauli aitwaye Paulo alisimama akahubiri injili. Ndio maana anasema iende mbele, iende mbele, iende mbele. Ai, inachoma injili yo, inachoma kabisa kabisa.
Inachoma, inachoma,
Ukisikiliza vizuri lazima ikuumize, baadaye hukuponya.
inachoma, inachoma,
Inachoma injili yo, inachoma injili ya Yesu.
inachoma, inachoma.
Ai, ndio maana tunawaambia inachoma, tena tunasema iende mbele. Ndio maana tunawaambia inachoma, ndio maana tunasema iende mbele.
Ndio maana tunawaambia inachoma, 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 ndio maana tunawaambia iende mbele, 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 ndio maana tunawaambia iende mbele.
Hiyo injili ukihubiri sawa sawa na mapenzi yake, lazima isikubaliane na uovu. Aye, aye, inachoma, inachoma. Hivyo twende mbele, twende mbele, twende mbele, twende mbele kwa moyo mkuu, usivunjike moyo, twende, sema, piga kelele, wala usiache, waambie watu makosa yao, wala usiache, usivunje moyo, usivunje moyo na mazingira yoyote. Hivyo hivyo hivyo, pambana, pambana ndugu, pambana ndugu, pambana ndugu, nenda, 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 songa mbele, mazingira yasikuvunje moyo.